Baada ya kila mmoja kuwa na maoni tofauti kuhusu tuzo za Grammy iliyoenda kwa mwanadada wa Afrika Kusini Tyla akiwabwaga mastaa wa Nigeria kama Burna Boy, Davido, Asake na Ayra Starr. Mpambano huo sasa umehamia kwenye fainali za mataifa AFCON. Klabu ya Chippa United ya Afrika Kusini inawaacha mashabiki wa soka midomo wazi baada ya kutoa taarifa kuwa leo itakuwa inashangilia Nigeria katika mchezo wa nusu fainali ya AFCON 2023. Taarifa iliyotolewa leo Jumatano na kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii ikisainiwa na mwenyekiti wake Siviwe Chippa Mpengesi inaeleza sababu ya kufikia uamuzi huo ni kumpa sapoti golkipa wao Stanley Nwabali anayechezea Nigeria. Chippa United ikishika nafasi ya 13 katika msimamo wa Ligi Kuu Afrika Kusini PSL ikiwa na pointi 18 baada ya kuchezea mechi 16 ikishinda 4 na kupoteza 6 na kutoa sare 6. Afrika Kusini itaminyana na Nigeria leo saa 2 kamili usiku katika nusu fainali ya kwanza ya mataifa ya Afrika AFCON 2023. Tupitie maoni mbalimbali ya wadau tuone wao wana yapi ya kusema. Hawa ni lazima washuke daraja msimu huu. Lakini mdau mwingine yeye amesema usaliti haukuanza enzi za Yuda kumbe. Lakini mwingine ameweza kuandika maoni yake kwa kusema sasa hata kama ni wewe unafikiri ungechagua upande upi? Baba mzazi anayekunyanyasa au mtoto wa jirani anayekujali na kukuthamini? Mwingine ameweza kusema kibongobongo, tajiri wa timu lazima angepigwa, uhujumu uchumi. Lakini mwingine ameweza kusema ilikuwa haina sababu ya kutoa taarifa, wangeshangilia kimya kimya. Hayo ni maoni tu ya wadau mbalimbali. Mechi itakuwa ngumu sana, lakini South Africa lazima afungwe in extra time na mfungaji atakuwa Osimhen. Na mpenzi mtazamaji wa VOT Media, na hayo ni maoni tu ya baadhi ya wadau mbalimbali. Nisingependa kukuacha hivi hivi. Pia ningependa wewe mdau wa VOT Media utuambie kwenye comment ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya inayohusu mchezo wa leo wa Chippa United pamoja na Afrika Kusini. Mi yangu ni hayo tu, na kufika hapo sina la ziada. Bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia usisite kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina langu naitwa Ria Abdallah. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.